Utekelezaji wa uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2024, wilaya ya Tanga ina jumla ya tarafa 4, kata 27 na mitaa 181. Wilaya ina jimbo moja la uchaguzi ambao ni jimbo la Tanga mjini. Aidha, matayarisho yafuatayo tayari yamefanyika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. 1. Ukaguzi wa vifaa vya uchaguzi katika store ya halmashauri kwa kushirikiana na wawakilishi kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na uhakiki wa maeneo ya utawala katika ngazi ya mitaa. Pia kuwasilisha mapendekezo ya msimamizi wa uchaguzi jimbo, wasimamizi wasaidizi ngazi ya jimbo nafasi 5, wasimamizi wasaidizi ngazi ya kata nafasi 54, jina la afisa uchaguzi, mapendekezo ya afisa manunuzi pamoja na maafisa tehama nafasi 2. 2. Ujazaji wa fomu za tathmini za utendaji kazi kwa kutumia mfumo maalum, yani wa Kobu Collect, pamoja na uwasilishaji wa mada ya uchaguzi wa serikali za mitaa kwenye mdahalo wa wanawake uliofanyika siku ya tarehe 7 mwezi wa 3 2024 kwa kushirikiana na ofisi ya TAKUKURU. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, wilaya inaendelea kutoa taarifa kutoa elimu katika nyanja mbalimbali kwa wananchi inahusu uchaguzi wa serikali za mitaa, ikiwemo kuandaa mabango, vipeperushi vyenye ujumbe wa uchaguzi, kuandaa vikundi vya hamasa ngazi ya mitaa, kuandaa wimbo maalum wenye ujumbe wa Mwenge. Lakini pia halmashauri imetenga bajeti katika mapato yake ya ndani katika kufanikisha uchaguzi wa serikali za mitaa. Vile vile uchaguzi wa serikali za mitaa kwa sasa ni agenda ya kudumu katika vikao vyote vya kisheria ndani ya halmashauri. Hitimisho. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kipekee tunamshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kudumisha demokrasia katika nchi yetu. Kwa heshima na taazima, tunakuomba upokee taarifa ya maandalizi ya ufanyikaji wa uchaguzi wa serikali za mitaa, na ikikupendeza tunakuomba uangalie makala fupi iliyoandaliwa kwa ajili ya uhamasishaji kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa 2024.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anapopita kwenye mikutano ya hadhara kwenda kusikiliza wananchi, kuwepo na kipengele cha afisa uchaguzi kuendelea kufafanua masuala ya uchaguzi.
Dhamira ya serikali kuhakikisha chaguzi zetu zinakuwa sehemu ya wananchi kupata viongozi bora wanaowataka na sio kuwa chanzo cha uhasama ndani ya jamii.
Mpaka tukifika siku ya uchaguzi, watu watakuwa wameelewa ya kutosha na watakwenda kuchagua, kwa sababu watakuwa wanamchagua mtu ambaye kwa kweli watakuwa wamemuelewa, sio yule ambaye amebeba agenda yake, lakini aliyebeba agenda ya wananchi.
Hivyo wito wangu kwa wadau wote wa kisiasa ni kutimiza wajibu wetu kikamilifu ili kuwa na uhuru na haki ya kuchagua na kuchaguliwa.
Hilo ndio lengo la serikali, ili kuungana nao katika kuleta maendeleo kwenye serikali za mitaa, lakini pia serikali za kijiji, serikali za vitongoji na wale wajumbe mchanganyiko na wale wajumbe yes.
Katika ngazi ya wilaya, elimu na hamasa imeanza kutolewa na viongozi, wadau na jamii kwa ujumla kushiriki.
Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunafanya hivyo, watu waelewe vizuri.